Poa.
Ibraah, kwanza tuzungumzie ukubwa wa kazi zako Ibraah. Still watu wanaendelea kuona kitu ambacho unakifanya. Ni msanii ambao umetoka kwenye mazingira magumu lakini umestick mpaka leo hii bado unaendelea kuweka jina lako kuweza kuwa katika nafasi nzuri. Kwa tuzungumzie siri ya Ibraah. Kwa nini amebaki kwenye hii nafasi mpaka leo hii?
Kwa sababu nafanya vitu vizuri. Yeah.
Okay, kwanza tuzungumzie Single Again ya Harmonize. First time imetoka ilikuwa ni nyimbo ambayo imetikisa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa Ibraah ilikuwa ni nyimbo gani kutoka kwa brother Harmonize?
Kwanza ilikuwa ni nyimbo ya tofauti sana kwa sababu hata nilivyosikiza nyimbo zake, nikaisikiliza Single Again nikamwambia hii ni nyimbo kali sana. Ni nyimbo kali sana. Kumbuka ilikuwa ina verse nyingine, ile verse nyingine tukaitoa, then akafanya akai modify, akatoa ile alotoa ni ya kwake mwenyewe, ile pia ilikuwa ina verse nyingine kwa akai change. Nadhani imekuja imekuwa ni noma zaidi. So ni kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa. Yes, tukipatikana wasanii hata nne watatu wa Tanzania tunafanya kwenye type zile, basi itakuwa ni noma zaidi. Yes.
Tumeona remix imetoka na inafanya vizuri pia na amefanya collab na Ruger. Tukizungumza msanii ambaye ametoka hivi karibuni na yuko kwenye new generation anafanya poa ni Ruger. Tuizungumzie hii kazi kwanza Ibraah. Imetoka masaa machache tu lakini inafanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali.
Ni kazi kubwa, yani always kitu kizuri lazima kitafanya vizuri popote kwa sababu kizuri kinajiuza. Yeah, so lazima ukipigie makelele sana, lakini imekuwa ni vizuri zaidi kutangaza mziki wetu sehemu tofauti tofauti. Yes, leo mtu akisikia Single Again akiuliza, ni Harmonize wapi? Tanzania. Tanzania, yes, anaanza kufuatilia na baadhi ya wasanii wengine like yeah, yes.
Yeah, kumekuwa na hali ambazo Ibraah watu wengi wanazisema sana. Why wasanii wachache sana ndio wanaweza kuvuka mipaka kutoka hapa kwetu, lakini tunaona Nigeria wasanii wengi wakitoka hata kama ni kama kina Ruger, lakini unaona Marekani wapi wanapiga matua. Unahisi kitu gani tunakikosea zaidi kwenye mziki wetu tunakosa kufika kwenye zile level? Sasa hivi Ibraah tungekuwa tunazungumza kwenye utajiri mwingine kabisa, yani kwenye kazi ambazo umezitoa.
Mimi nadhani kinachokwamisha zaidi mziki wa Tanzania kwa sababu shida ni kwamba unapotoka hapa kwenda kuperform kwenye nchi za watu inatakiwa uimbe ambacho wao kinawagusa kwenye maisha yao. So we are always tunaimba Kiswahili na ni kitu tofauti pia kwa wenzetu. Kwa hiyo wakisikia, of course mimi nishaenda Marekani, nishafanya show, nishaona watu wanacheza mziki wangu, lakini walikuwa part za kuimba zile hawawezi kuimba kwa sababu they don't know, yani mimi naimba nini hawaelewi. So ni vizuri zaidi tuka change, tuka update kizazi chetu na kusogea sehemu nyingine, kufanya vitu vingine tofauti, kwa sababu tukiogopa leo tunamuogopea nani? Yani hatuna haja ya kuogopa kwa sababu sisi ndio sisi, tukiamua kwenda tunaenda, tukiamua tujibakize tutabaki. Yeah, so mimi naona hiyo ndio changamoto.
Kauli ya brother pia alizungumza kwenye hii single kwamba nimetumia zaidi maneno ya Kiingereza na ndio maana imepenya zaidi. Watu wakaenda kumwattrack, wengine wakasema bana yeye sisi tuna promote lugha yetu. Unahisi mtu anavyosema tuna promote lugha yetu, lugha yetu haijawafikia watu vizuri?
Lugha watu imewafikia bro. Shida sio kupromote lugha, shida ni kurepresent sound yako wewe. Wenyewe wasanii mna represent nini kwenye nchi ya watu mkienda? Yes, of course mtu kwani Harmonize leo nyimbo yake ya Kiingereza inavoita, akikutana na mtu akimwambia mimi ni Mtanzania, si anarudi anaangalia mahazi ya Tanzania ni nini, right? So ni kutangaza pia nchi, tena unaitangaza kiukubwa zaidi kwa sababu umefanya vizuri kwao. Yes, that's it.
Moja ya single pendwa sana kutoka kwako ni Lala. Ni nyimbo ambayo mimi naipenda sana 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 kuanzia audio, video mpaka leo still kwenye simu yangu nayo. Hebu kwanza tuizungumzie Lala. Ni story ambayo imekaa kwenye mandhari tofauti sana. Tuanze kwenye utungaji. Ibraah umekuwa ni mtunzi mzuri sana wa kazi zako tofauti. Kitu gani ambacho unakiangalia zaidi kabla hujaenda kuingia studio na kurekodi?
Mimi nadhani nazingatia tu niko sawa, niko na mindset sawa, naweza nikawa pia siko vizuri, lakini kutokana na movement za studio, na mtu anakuja na play beat hii, ukisikia unasema kwa jinsi ambavyo leo niko bana, mimi namlilia mtoto wa watu. Yeah, so unaimba like yeah, lakini vitu vingi tunavyoviimba sio kama ni reality like yeah vimekukuta, lakini ndo maisha ya mziki. Sanaa ni kitu ambacho ni imagination. So yes.
Tuzungumzie sasa hivi Ibraah, muda mrefu kidogo umekaa kimya. Still nadhani unapata comment nyingi sana Instagram pale na watu wengi wanakufuata na kulalamikia kwamba Ibraah vipi kazi, vipi kazi. Hebu waambie sasa hivi kupitia Ayoma TV, Ibraah kwa nini amekuwa yuko kimya? Huenda wengine wakawa na hamu zaidi ya kutaka kujua shida ni nini kwa Ibraah.
Tatizo ni kwamba kuna kidogo vitu vya biashara havijakaa sawa, lakini soon vinakaa sawa kwa sababu na imani vimefika kwenye mikono ya walezi wetu BASATA, na imani kila kitu kitakaa sawa and nitakuwa happy sana nikiona hichi pia wamekisolve kwa haraka, kwa sababu mimi nimekaa muda mrefu bro.
Mpaka mashabiki wanakuja DM wanakutukana like, "Oh, mbona hutoi kazi, mbona hatukuelewi?" Mpaka mashabiki wanakuambia tunakusahau. It means like watu wanaua career yangu, right? And sio kitu kizuri kwangu mimi.